Tukiachana na hayo, takriban wafanyabiashara 500 kando kando ya barabara ya Desai katika eneo la Ngara hapa jijini Nairobi wanakadiria hasara baada ya vibanda vyao kubomolewa leo asubuhi. Wafanyabiashara hao ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakiendesha shughuli zao kwenye ardhi hiyo ya shirika la reli nchini wanasema hakukuwa na habari wala kupewa muda wa kuhama.
Tuliambiwa jana ati tutoe vitu na ilikuwa ni masaa ya jioni. Sasa kuamkia asubuhi ya leo tumepata tingatinga zimebomoa. Kwa kusema kweli hata vitu zetu zimeharibikia ndani mingi. Tumepata hasara kubwa na hata hatujui tufanye nini sisi kama wamama, kwa sababu hii biashara ndogo ndio inatusaidianga kulea watoto wetu na kusomesha.
Sasa nimestukia mwenye nilikuwa nimeacha ameniita tu akasema kuna bomolewa. Sikukuwa nimeelewa. Hapo tujaona vizuri sana, sijaona vizuri mimi. Kulingana na familia yenye niko nayo, sijaona vizuri kwa kutustua, hawakutuplania, hata tujaweka pesa yoyote.
Hawakutupatia notice, tumejua baada ya siku 2 ndio ati kuna bomolewa. Hatukukuwa tumejipanga, vitu ziko hapa, wakakuja wakakanyanga zote, wakatuweka hasara yote, hatuna mahali pa kwenda. Watu wanasumbuka sana juu hakuna hata saa hii hao watu wote wajui wataenda wapi.
Hata nililipa last, hata receipt nililipa naye niko naye hapa. Sasa unajua hiyo ni makosa bila kutupea notice, na watu wanafukuzwa hizi vitu wamebomoa. Sasa unaona hapo ni hasara wametuletea sana. Yes, tungepea muda, lakini mtu kama mimi wangeniampea notice hapa juu mimi nalipo fees.
Tupatia kama wiki moja, mtu ajipange mahali, atafute mahali pengine anaweza enda kuanzisha biashara yake ili aendelee kusaidia watoto wake.